Tumewasha.
Ni mambo vipi?
Poa.
Mishemishe maisha.
Fresh.
Okay. Last time pia tulipiga story, tulikuwa uko Mbezi, lakini sasa hivi tumeona umehama uko Goba na maisha yameendelea. Kuna nini hapa katikati kimeendelea? Kuna mpunga mrefu umepiga, kuna nini?
Amna tu, maisha yanabadilika. Napenda kukaa sehemu nzuri, napenda kuishi vizuri, so vitu vikibadilika panapobidi uwe unapotaka, so inakuwa.
Kwa nini sasa, kwa nini Goba na sio sehemu nyingine, na kwa nini umekuja kuishi mahali ambapo pako pamejificha jificha sana? Kwa nini?
Kwa sababu nimependa nyumba. Nimependa na enjoy yani nikiishi hapa, sijaangalia wapi wapi, ila hapa na enjoy yani, so iko.
Okay. Tunaona umebadilisha pia username kutoka Lyn Simba mpaka Lyn Boss. Umekuwa boss wa maisha.
Hiyo Lyn Boss iko muda tu. Yeah, Lyn Simba ndo mpya. So yote yangu.
Okay. Ni hashtag ambayo kuna baadhi ya watu wengi sana imewashangaza na kuwashtua, kwa sababu baada ya kuanza kujiita Lyn Boss tumeona kuna vitu vimebadilika badilika. Kuna nini kimejificha hapa katikati?
Hamna, just hiyo Lyn Boss imeanza muda tu.
Okay. Lyn Boss naona imekuja na nyumba, saluni za kifahari, safari za nje.
Jamani, Lyn Boss ni tangia muda. Hizo vitu it's kawaida yani vipo tangia muda.
Okay. Umekuwa pia siku za hivi karibuni ukipost picha fulani hivi za kutamanisha watu wengine, tuseme za kimatamanio, picha za ukiwa umevaa beach wear fulani hivi na nini na nini. Watu wamekuwa wakitoa comment nyingi sana. Huwa yaani mpaka kufikiria kupost picha huwa unaangalia nini? Kwa sababu kuna wazazi, kuna issue ya maadili na nini.
Ngoja nikwambie kitu. Unajua kila mtu anapenda anavyotaka, anapenda yeye anachotaka. Mimi napenda hivyo. Yeah, it's normal. Sijui lakini kwangu mimi ni kawaida kwa sababu niko beach, labda niko swim. So it's normal yani mavazi kama hayo. Mimi sidhani kama nakuwa vipi. Sijui wengine wanachukuliaje lakini mimi na enjoy, napenda. Basi kila mtu na maisha yake, kila mtu na lifestyle yake aliyojichagulia. So it's normal.
Wapo ambao wanatoa comment za ajabu, wana comment unajiedit sana, unaonyesha kitovu chako unaacha nje. Una nini cha kuongea kuhusiana na hizo comments za namna hiyo? Kwa sababu zipo pia na hapa Instagram unajiedit mpaka kitovu kinapotea, alafu hiyo rangi
Niwaonyeshe kitovu changu. Okay, kitovu changu mimi akijajificha, right? Kipo yani hivyo kama unavyokiona, si edit. Okay, ndio hivyo. Mimi sioni kama nimefanya vitu vibaya, hizo comment zao sijui nini, I don't care. Mimi kwa sisomagi comment. Labda ikitokea ni pale nimeingia Instagram nimeona hivyo, basi sikaage eti nikaanza kusoma comments. So I don't care. Nyingine hata sizijua naandikaje.
Unahisi kwa nini wanakufuatilia sana mpaka kugundua kwamba unajiedit sio weupe wako? Yaani unahisi ni kwa nini?
Huwa nani? Basi huwa nani? Basi hapa nipo black. Sijui yani, sijui labda kwa sababu I don't know man. Ndio hivyo.
Au kwa sababu ni Simba.
Maybe.
Umekuwa pia ukimpost sana Chris Brown. What's so special kwa mtu kama Chris Brown kwenye maisha yako? Kwa sababu tumeona hakauki kwenye page yako. Lakini kwanza tuanzie hapo. Kwa nini Chris Brown? Kuna nini cha special kwa Chris Brown?
Nampenda, napenda mziki wake. Yeah.
Okay.
Ndio maana nimempost. Namkubali.
Una wish siku moja kuwa kwenye mahusiano naye labda?
Yeah, nampenda na wish. Kawaida.
Okay.
So mi kila mtu nayempost kwenye page yangu namkubali yani kivyote vyote. Namkubali kivyote yani. Yani kivyote vyote. So it's hivyo kawaida yani. Kwa nishawahi kupost wengi hata wasanii wa Bongo nishawahi kupost. So kawaida mkubali yeye jamani, kwa nini simpost?
Kwa nini umeacha kuwa post wasanii wa Bongo?
No. Nikitaka sasa hivi nampost mtu yoyote namtaka. Yaani awe na mtu wake, awe na nani, I don't care. Mimi namkubali yeye na muziki wake na mimi I don't care kama na nani na nani, mimi nampost yani namkubali basi. Kama ukichukia basi shauri yako.
Kwa nini so Lion kama ambavyo imezoeleka? Ni mtu pia ambaye unampenda lakini hatujawahi kuona ukiwa
Hey man, hujawahi kuona mimi nimempost sana. Yeah. Sana, nilikuwa nampost sana lakini it's yeah, hata nikitaka sasa hivi nikijisikia mashida yangu nikipata nampost.
posti basi tuone.
Ngoja nikuonyeshe. So it's normal, ila tu watu wanashindwaga kuelewa. So kama ukimposti mtu eti sijui nini sijui nini. No, unamkubali. Mbona wao wanatupost sometimes? Okay, hujawahi kuona msanii wa kiume amemposti mtu? Amemposti labda nani, amemposti msanii wa kike. It's normal jamani, kazi hizi unaonyesha, una show love. Sasa wabongo wanaelewi, sijui ukimposti mtu ho sijui ndo unamtaka, sijui I don't know yani. Kwa hiyo ni kawaida. Mimi naweza nikamposti yoyote nikimkubali, napenda kazi. Yani naweza nikapost chochote ninachojisikia mimi. So mtu anipangie.
Kwako hizi kelele kelele baada ya kuwapost watu zimewahi kuku disturb kwa namna gani, kwa kiasi gani mpaka ukajisikia vibaya labda hivi kuona hebu ngoja niachane na mambo haya ya kupost post nianze kufanya vitu vyangu vingine? Ilishakuletea fikra kama hiyo au feeling kama hiyo kupost post kwenye mitandao?
Amna, kwa sababu mimi ninachokifanyaga sitakai kujutia. Yani chochote ninachokifanya, yani siwezi tena nikakaa nikajutia. Kwa hiyo hata kama nimewahi kupost nani nani au naendelea kumpost mtu yoyote, sijutii. Yani naona okay, hata wasemeje, yani mimi naona niko sawa, sisi sijui watu. Yani naona mimi niko sawa, sitaki kujutia chochote ninachokifanya.
Okay. Familia labda una kaka wao wanashukuliaje?
Kwani kaka ni nini? Kaka kumposti mtu msanii unayempenda nayo ni haitakiwi? No, it's normal jamani. Hamna, mimi sioni kama nafanya vitu vya ajabu kuposti watu, it's normal. Mtu unampenda, unamkubali, unampost. Why not?
Okay. Juni 1 kupitia ukurasa wako wa Instagram ulipost picha ya bidada mmoja na kuandika tag Mayuda wote hapa. Kuna usaliti wote ulikutokea mpaka ilikuwaje?
No, no. Hamna. Basi tu jamani, napenda na post nachokipenda. Hamna usaliti unanitokea wote.
Yuda huyu ulikuwa ni Yuda gani na ulimlenga nani?
Nimesema tag mayuda yote. Sasa kama una yuda yako hapo ndo mtag. Mimi sina yuda. Ndio maana sijaandika, sijamwandika mtu wala sijatag yoyote.
Okay. Kuna movement imetokea hapa katikati na maswali mengi kutoka kwa watu. Ni kutokana na mimi moja kati ya watu ambao nimepita sana kwenye Insta story yako nikakutana na moja ya kitu ambacho kimebadilika kidogo, tuseme issue ya nyumba. Watu wengi wanafahamu na watu wengi wameona pia. Kumetokea maswali mengi, watu wamejiuliza kwamba kumetokea nini hapa katikati, unajua lini mwezi mmoja tu mabadiliko yamekuwa makubwa na nini. Unajua kuna watu bado wanaamini kwamba labda Lini kuna biashara zingine anazifanya, kuna watu bado wanaamini kwamba Lini anafanya, kuna hii kauli ya watoto wa mjini kudanga, na ndio maana mafanikio haya yanakuja kwa kasi, kwa sababu umeongea kuhusiana na project na bado hazijatoka mpaka sasa hivi, watu wanajaji na kuask.
Ngoja nikwambie kitu. Mimi nimekuwa kwenye kujulikana, naweza nikasema ni muda gani? Muda it's miaka 3. Kitu kama hicho. Sasa mtu unavyomuona tu kila siku, hujui ana mipango gani, hujui unamuona tu. Unajua mimi watu wananiona tu hivyo. Hujui nafanya nini, hujui na mipango gani, hujui nafanyaje yani. So watu hawajui, yani hawanijui mimi. Ndio maana kila mtu anasema lake, mara anadanga, sijui anafanyaje. Hamjui mtu yukoje. Yeah. So hamjui Irene nani, hamjui Irene yuko vipi, hamjui Irene anafanya nini. So mimi nawaacha wabaki hivyo tu. It's okay. Hainisumbui mimi, hainiharibii chochote. Wakisema ninadanga, hainiharibii kitu yani. So yani nasikia okay. Okay.
Okay, unakutana nayo kumbe hayo.
Yeah, nadanga okay. So what's up? Vipi yani?
Okay. Hoteli za gharama, vyakula vya bei kali na nini, unajua. Na ambao wanaongea haya ni wadada wenzako ambao uko nao kwenye industry moja. Maybe ni wadada wa mtandaoni.
Nani anaongea hivyo? Yani wadada mtandaoni, okay. Ananiambia mimi nadanga. Yeye. Basi tunadangaga wote, ananionaga labda. No, huwezi kumsema mtu wakati wewe hufanyi hivyo. So labda yeye anafanya hivyo, nadhani kila mtu anafanya hivyo. Unajua iko hivyo eh? Yaani ukifanya kitu nadhani na yule anafanya hivyo. So unamsemea. Labda yeye ndo shughuli zake, hatuwezi kujua. Ndio maana anasemea watu hivyo. So hauwezi jua pia.
It doesn't have cars kama wewe una magari mawili.
Yeah, of course. Yeye sasa naye kama anaona rahisi akadange. Ndio hivyo, akiona naye ukiona vipi kadange na wewe afu tukuone.
So they keep on asking kwamba where are those money coming from?
Hilo ndo the big question.
Jamani, hamjui, yani hamjui. So hivyo mimi na vitu vyangu vingi tu. So lazima kila kitu nikianike, nikibandike kwenye mabango kila mtu ajue.
Kuna vijana ambao wako vijana wa mjini na wanajisifu kabisa kwamba wao ni Mama Rio na nini na nini, lakini wewe ni mtu ambaye unapambana na unajitafutia kipato chako mwenyewe. Hawa vijana wewe una wa define vipi na una address vipi, na unafikiri una chochote cha kuwaambia vijana ambao kutwa wanakaa na kusema kwamba wanamtegemea mwanamke, na wanawake tunaona nyinyi mnapambana sasa hivi, mmetoka mnafanya biashara zenu, mnahangaika na nini.
Nawaambia tu wafanye kazi basi, kwa sababu hata huyo mwanamke ambaye anampa hivyo vitu, anampa nini, atachoka pia. So wafanye kazi tu. Kwa sababu okay, utapewa leo, kesho, kesho kutwa, kesho. Anachoka na yeye pia. So hivyo wajitume, wafanye kazi basi, waachane na Mario.
Trend ya fashion kwa vijana imezidi kuwa kubwa. Tunaona vijana wanapaka bleach, unajua zile, lakini tumeona imeenda mpaka kwenye vijana wa kiume wanavaa vikuku. Hili pia unaliaddress vipi kama mtoto wa kike? Fashion imeenda mbali kiasi hicho, wewe unalizungumzia vipi mtoto wa kiume kuvaa kikuku, unaiaddress vipi kwa upande wako?
Ni utandawazi bwana, ndo hivyo, maisha yanabadilika hivyo. Yani styles zinakuwa hivyo. Kwa the more watu wanaenda ndo mambo yanazidi kuwa. So unatakiwa uende na wakati pia. Uweze tu mpaka leo mtu ukavaa tu vitu vya, unatakiwa uende na wakati yani. Ikiwa hivi nenda hivi. So una fit.
Kwa kwako it's okay Simba akavaa kikuku fresh?
It's okay, yeah. Hamna cha ajabu. Yani it's okay, utandawazi hivyo yani vitu vinaenda hivyo. Unatakiwa ucheze na muda na wakati.
Ni utamaduni wetu.
Hapana. Ila sasa si kawaida yani ndio hivyo. Huwezi vitu vingine huwezi kuvizuia. It's fun, mwingine ana enjoy, mwingine ana enjoy hivyo. Sasa ni kawaida. Kwangu it's okay kabisa. Hamna, mimi sina.
Ni moment gani ambayo unaikumbuka ulikuwa ukimsumbua sana bi mkubwa, hususan kipindi ambacho cha kukua, labda kutoroka kwenda club na nini? Kipi ambacho nakikumbuka kwenye
Kutoka kwenda club, mama mama. Yani alikuwa ananiambia mpaka utoke na kaka yako. Basi tabia sasa tunaenda na bro, naongea naye bro vipi twenzetu basi. Ndio hivyo ndo natoka hivyo. Anakuwepo hapo. Kwa hiyo ndo hivyo. Si yani ndo lazima nitoke kaka yangu. Lazima. Kama hutaki hutoki. Bora tu tunampanga pale bro hivi tunaondoka. Yeah, official Lyyn hapa. Nyumba yangu mpya kama inavyoonekana, and watu wanaosema sema sijui anadanga, sijui ana nini ana nini. It's mimi na mahusiano yangu ambayo yapo serious sana na mtu wangu, so sifanyi hizo mambo.
Japokuwa amekataa kutuambia umemgharimu kiasi gani, lakini haya ndo maisha ambayo anaishi official Lini, Lynn Simba, Lynn Boss. Kwa mara nyingine tena kutoka Mbezi mpaka Goba.
Tumewasha.